Mtazamaji popote pale ambapo unatutazama, kwa majina ninaitwa Mchungaji Sara F. Kalinga, ni mama mchungaji wa Ebeneza Gospel Church Arusha. Ninao furaha kubwa sana kuwa katika hivi viwanja vya Kilimanjaro International Airport kwa ajili ya kumpokea baba yetu Pastor Kalinga ambaye alikuwa kwenye maombi ya kufunga siku 6 kavu bila kula wala kunywa kitu chochote. Biblia inasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kuna mambo yamewafunga watu wengi, kuna vitu vinawasumbua watu wengi, kuna magonjwa yamekaa ndani ya watu wengi, lakini hayawezi kutoka isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Lakini pia Mungu amempa neema baba yetu Pastor Kalinga na baba yetu Nabii ELISHA MULIRI, na ndio maana walikuwa wanaomba kwa pamoja kwa ajili ya kuomba ili vile vitu ambavyo vimefunga maisha ya watu viweze kutoka na kuachia maisha ya watu. Popote pale ambapo wananisikiliza, ninapenda kukukaribisha ndani ya Ebeneza Gospel Church Arusha, maana baba yetu ametoka kwenye maombi, ana nguvu, ana neema kubwa sana. Yeyote mwenye mgonjwa ambaye una matatizo yamekusumbua kwa muda mrefu, usiogope, njoo tu pale kanisani Ebeneza Gospel Church Suye, utakutana na baba yetu Pastor Kalinga, atakuombea na utafunguliwa. Ibada kesho ziko mbili, ya kwanza inaanza saa 1 kamili mpaka saa 3 na ibada ya pili inaanza saa 3:30 mpaka saa 8 kamili mchana. Njoo, leta wagonjwa wenye shida mbalimbali popote pale ambapo upo, njoo ndani ya Ebeneza Gospel Church Arusha Moshono Suye. Kama unatokea sehemu yoyote ndani ya mji wa Arusha, fika tu pale mjini, panda gari zozote zinazoelekea Moshono, shuka kituo cha Suye, uliza mtu yoyote kanisa la Ebeneza liko wapi, watakuelekeza. Utafika pale, utaombewa na utafunguliwa. Karibu sana. Amen.
Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Sing hallelujah.
Kwa majina anaitwa BTC Pris Kimaro, ni mwana wa Pastor Kalinga. Tumefurahi sana kuja kumpokea baba kutoka safarini, na tunaamini ameenda salama, amerudi salama, ametuombea, tutapokea uponyaji, atatubariki. Na hapa tunapoondoka tunampeleka kanisani ili akatilie baraka alizotoka nazo kwenye maombi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Tumefurahi sana kumpokea baba na tumefurahi sana kumkaribisha tena kwenye kanisa la Ebeneza, aje akatubariki, atuombee, atufungulie. Na nawaalika wote wana Ebeneza kwenye ibada ya kesho Jumapili, asikose hata mmoja, aje akapokea hizo baraka na maombi tele. Kesho kuna uponyaji, ufungulivu, yani wa hali ya juu sana. Ninamkaribisha kila mmoja, alika rafiki, jirani, aje akapokee huo uponyaji wa siku ya kesho.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Gideon Vera Elichami, ni mzee wa kanisa Ebeneza Gospel Church. Ni asubuhi ya furaha sana, tuko katika kiwanja cha Kilimanjaro Airport. Tumekuja kumpokea baba yetu ambaye ni mchungaji Fredrick Kalinga. Alikuwa kwenye maombi ya siku 5 akiwa na mafungo, akifanya mafungo kavu na baba yake askofu wa Ebeneza Gospel Church Dr. ELISHA MULIRI, na tumekuja kumpokea hapa majira ya asubuhi. Tunao furaha sana kwa wenyeji wa Arusha kwamba amerudi na upako mwingine wenye nguvu zaidi. Kwa hiyo nikualika wewe ambaye una haja ya kupata maombezi, unayesikia kupitia klipu hii, karibu sana Ebeneza upate kuombewa. Baba yetu amejaa mafuta ya kinabii, anaweza kukufungua, anaweza kukuponya, anaweza kukutabiria kile ambacho hukuweza kukipata mahali pengine. Karibu Ebeneza Suye upate huduma ya kinabii. Ninawaalika wote mabibi na mabwana mpate kuhudhuria. Kwa hiyo baba amerudi, karibuni sana Ebeneza, tushiriki pamoja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji popote pale unanisikiliza, naitwa Joshua mwana wa Pastor Kalinga. Ninakukaribisha katika kesho katika ibada fungulivu ambayo baba ametoka kwenye maombi. Tunaamini baba akitoka kwenye maombi, baba anakuwa na nguvu, neema inakuwa juu yake, na baba tukiamini kwamba baba ni mwana wa nabii na mwana wa nabii naye ni nabii. Kwa hiyo Neema ya kinabii itatembea katika ibada ya kesho. Kesho kuna ibada mbili, itakuwa kuna ibada ya kwanza itakayoanza saa 1 kamili mpaka ile majira ya saa 3 na saa 3 kamili mpaka na ile ibada ya pili itaanza saa 3:30 mpaka majira ya saa 8. Kwa hiyo tunakukaribisha kwenye ibada ya kesho zote mbili, nabii atakuwepo ibadani kwa sababu tunaamini mwana wa nabii naye ni nabii, na kwa sababu baba ametoka kwenye maombi, tunaamini kwamba ataenda kwenye nyenzo nyingine na ameruhusiwa kwenda kwenye anga nyingine. Watu wote ambao mnasumbuliwa na magonjwa tunawakaribisha katika ibada. Asanteni.
Mtazamaji, kama unavyoona tuko hapa viwanja vya airport Kilimanjaro International. Tumekuja kumpokea baba yetu Pastor Kalinga aliyekuwa amesafiri kwa muda kidogo kwa ajili ya kufanya maombi kwa ajili ya wana Ebeneza hapa Arusha Soweto. Tunakukaribisha katika ibada zetu za kila siku, na kesho kutakuwa na ufungulivu mkubwa usio wa kawaida. Fika bila kukosa. Tunakupenda. Karibu.